Na kwani ulizaa na nani?
Mimba ilikuwa ya huyo mtu huyo mmoja. Ilikuwa niko mgonjwa.
By the time atoke kula na yule mwanamke mwingine, alikuja kalala na wewe?
Ah ah.
Au ilikuwa mbele yako?
Ilikuwa mbele nikitoka Dubai, unajua nilipokea sasa sikutaka kumuonyesha kuwa kuna vitu najua nini.
Aha.
Lakini naambia kwenda mwanamke mkubwa, mtu mzima. Baadaye mimi si mtu mzima, niko naenda 25 years.
Sahi.
Eh. Mimi si mtu mzima eti nyanya.
Na hizi mashavu.
Toa huyu hapa, ni mtoto mwanangu aenda akifika mbele akifunguka akili kivyake.
Ni sawa.
Eh, mimi bora ninapata changu, damu yangu nimepata.
Kweli.
Kuna masingle mother wanalea.
Wengi
Na wanaume wako tu wanazunguka zunguka akizungusha zungusha mahaga huku kote huku. Eh, masingle mother wako wengi.
all over. All over. Nani ana bibi mama? Cameraman, uko na bibi mama wale? Uko na mumama, una bibi mama? Ladies and gentlemen, you are watching Moha Classic TV and I'm coming live from a county 001. Na niko hapo with the one and only Joy. Nani asiyejua mwanadada jamani? Mwanadada fulani mrembo zaidi, nilikuwa na yeye like 8 months ago. 8? I think 8 months ago kutoka Dubai. Nani asiyejua mwanadada jamani? Amenipigia simu akaniambia, you know what Moha, niko na kitu nataka kuongea na wewe na ukiweza tafadhali fika tu Mombasani tuweze kushare, uniambie haswa naweza fanya namna gani. So let me, acha nikupatie Joy huu muda jamani, atuambie majina yake ni nani, ametoka wapi na haswa nini ameitia Moha Classic Company hapa hivi.
Niambie.
Wa? Lazima uanze na niambie. Mambo.
Poa.
Siku nyingi.
Poa.
Nakuona.
Mimi nakuona pia. Karibu kwetu Mombasa.
Asante. Joy, nikuulize swali. Nikikuja huku, ile time ulikuwa umetoka Dubai, ulikuwa na mimba?
Baadaye tuseme nilikuwa nayo, mimi nilikuwa sijui.
Na kwani ulizaa na nani?
Mimba ilikuwa ya huyo mtu huyo mmoja, mshukiwa. Amobeka.
Amobreaker.
Alomeza moyo wangu yule. Hey, wewe acha tu.
Ai, ukapata ameganda. Mambo ilikuwa mengi. Mambo ilikuwa mengi.
Ah, nilijipata niko na mimba wakati tumemaliza kila kitu.
Oh, ndo ulipata uko na. So, by the time atoke kula na yule mwanamke mwingine, alikuja kalala na wewe?
So nilikuwa niko mgonjwa. Ah ah.
Au ilikuwa mbele yako?
Ilikuwa mbele nikitoka Dubai, unajua nilipokea sasa sikutaka kumuonyesha kuwa kuna vitu najua nini.
Aha.
Lakini tuachane na story ilipita.
Ilipita. Tuambie majina yako ni nani, umetoka wapi na wewe ni nani jamani?
Tukisema mimi naitwa Joy.
Joy. Joy ametoka wapi?
Joy ni mzaliwa. Mimi by the way ni Mkamba.
Ah! Na hiyo answer ya jamani.
Mimi ni Mkamba ambaye, yani Mkamba ambaye hajui kwao. Yani nimekuwa nikijua mamangu ni Mkamba. Mamangu
Mkamba wapi?
aliniambia ni Mkamba wa Mwingi.
Mwingi. Mwingi iko pale hivi Machakos.
Sipajui.
Mwingi iko Machakos ama Kitui?
Sijaifika.
Kitui. Kitui.
Sijawahi fika. Nafanya tu kusikia wewe ni Mkamba wa Mwingi, kwenu ni Mwingi sijui nini hivyo. Mimi nimezaliwa Mombasa, Coast General.
Ukalelewa Mombasa.
Nimelelewa Mombasa pale Kongowea. Ndio maana wasikia Kiswahili changu kime improve. Kama ingekuwa nalelewa Ukambani ungesikia sasa ndo nakwambia.
Ndio nakwambia, hapo ushaenda we. Opportunity ukatolewa Mombasa.
Yaani kila kitu.
Ukatoka Mombasa ukaenda Qatar.
Mimi nchi ambayo nishaienda ni Saudia.
Saudi au ulikuwa Saudi Arabia.
Kwa kwingine sijaikanyaga. Ndio nataka sasa nijaribu niende.
Kweli. Uko na plan ya kwenda wapi?
Mimi sasa nataka niende Qatar.
Nataka kwenda Qatar. Umechoka na Saudi?
Nasikia ni free country.
Ah, ni free country, yeah, sure thing.
Nikienda kule angalau ndo kuna vitu vangu naweza fanya nini, nikapata malezi ya kumwangalia mtoto. Niko na watoto wawili by the way.
Really? Congratulations man. Si rahisi.
Ni rahisi, tuseme ni Mungu tu.
Ni rahisi. Ni Mungu tu.
Ukiwa na Mungu kila kitu ni rahisi.
Ni kweli. Kulienda juu ukajipata basi na huyu mtoto na amubreka na ako wapi simuoni hapo, tumekuwa na have a clean conversation.
By the way yuko. Yuko lakini kuna majukumu fulani hivi ambayo yuwakwepa.
Ni gani hayo? Na so nini umetuitia hapa? Cause nimefika hapa ukaniambia, yo kaa uko Mombasa tafadhali. Usimalize masaa 2 koja nione.
Mi by the way, kitu kikubwa zaidi Sasa tuseme watu wanasema mimi napenda ushirikina. Kuna ile video tulitoa wakati ule nikiwa na shida.
Yeah.
Niliona comments za watu wengi wakinitukana nini.
Wakikwambia uko na ushirikina, unapenda
Mimi ni mshirikina. Wengine wananiambia kwenda mwanamke mkubwa, mtu mzima. But then mimi si mtu mzima, niko naenda 25 years.
Sahi.
Mimi si mtu mzima eti nyanya.
Na hizi mashavu.
Huyu ni mwili. Wana siku hizi si watu wadogo ndio tuwapanuka tuwakuwa wakubwa.
Do.
Watu wa 2000 ndio tunapanuka tunakuwa watu wakubwa. August mwezi wa 9 niko August mwezi wa 8 tarehe 23 niko na 25 years kamili. Sasa naona watu wanatukana, malaya.
Wow.
Hey, mwanamke gani unaweza fanya mwanamume hivyo? Nilikuwa na uchungu kufanya vile.
Kweli.
Hata sasa hivi kurudi tena nimekuja tena Moha nisaidie nipate mganga mzee ambaye atanisaidia kupata yule kijana tena.
Kwa nini?
Sababu kwa nini nakupe majukumu? Ama kama itakuwa ni njia mbaya ambayo natumia.
Nani amekwambia amekupa majukumu? Na first of all umekuwa mkiongea kutoka lini?
Yani ni watu waongea, lakini kulingana vile tuongea tuongee kwa uzuri. Mimi nilimsamea, nilimforgive, nikamwachia kila kitu, akaniambia anataka tuendelee tuanze life upya. Kwanza alivyojua niko pregnant, akaniambia basi sitaki kutupa damu yangu, nataka tuanze life. Akanipokonya mtoto mmoja. Niko na kaboi, alimchukua akaenda naye.
Hauna huyo mtoto.
Siko naye. Alimchukua akaenda naye, sasa nimebakia mimi kama mimi na huyu. Nikambeg, nikamuomba nirudishie mtoto wangu. Akakataa. Nikamwambia basi nisaidie kuangalia mwingine kama wewe uko naye. Akaniambia mimi naangalia mmoja, wewe angalia mmoja. Sasa kisha mimi nataka kusidika nipate mtoto wangu.
What? Joy, this so serious.
Mimi chenye nataka ni mtoto wangu. Mimi ndo najua uchungu wake. Yeye alitia, mimi nikazaa.
But
Sasa mimi chenye nataka mtoto wangu nirudishiwe.
pia alitia
Yeye alitia, mimi nikatoa.
ukatoa.
Na kutoa ni uchungu, kutia ni raha, kutoa ni uchungu. Sasa mimi nataka tu mtoto wangu anipe, basi hivyo ndo mimi naomba.
Mara ya mwisho kuongea naye ilikuwa lini?
Mara mwisho kuongea na yeye ilikuwa Disemba.
December.
Unajua Disemba hapo nini Christmas tarehe 25, ile mambo za sherehe sherehe nini, mtoto wangu naye nikapatia nini jirani akaenda naye. Jirani kurudi akurudi na mtoto. Akanambia kuwa mtoto alipatana na babake, babake akamchukua wakaenda. Unaona? Sasa mimi the only thing that mimi nataka tu, yani unisaidie kupata babu ambaye nitapata mtoto wangu kiurahisi. Babu wa kwanza, huyo babu mwenye alinisaidia, si unamkumbuka?
Namkumbuka.
Nimepatia watu wengi but watu wananiambia ni conman, sijui nini, unaona? Sasa mimi pia sielewi sababu watu wananitukana wananiambia mimi ni conman, wengine wananiambia hello Joy, naomba turudishie pesa zetu. Mimi sikwambia mtu atume pesa, alituma, si ndio? Sababu alikuwa na shida anataka kusaidika kama mimi, but imetokea kuwa yule mzee ni conman. Mimi sijui. Ama labda simu yake iko na yeye, iko na mtu mwingine.
Sasa nilipata daktari kutoka Kongo na ni perfect.
Sasa ndio mimi nataka
Acha nikwambie tu kweli nini. Mimi niliachana na yeye juu niliona ako so demanding na pesa kuliko kufanya kazi yake.
niliona
Huyo wa Malindi. Nikaona wa hapana. Pia nilipata complaints kadhaa nikasema wa acha. Na wa Kongo nikaona at least anafanya something inaonekana kwa macho. Na nikaamua kwenda na yeye.
ndio maanake basi mimi niliona content zako fulani hivi mkiwa na huyo mtu. Mimi nilikuwa naomba tu, yani niliposikia tu uko Mombasa tu hivi.
Ukasema let me call this.
We nikasema a. Tena hiyo sikuwa sina credits. Nilifanya juu mpaka nikapata credit, nikasema huyu lazima nimpigie simu tuonane, anisaidie nimpate huyo mkongonisti na yeye anisaidie aniconnect.
Kweli.
Mimi nipate changu tuachane kiamani.
Na tuachana.
Sababu mimi nilikuwa nimemforgive.
Amos kuongea naye mara ya mwisho ilikuwa lini?
Ilikuwa Disemba.
December. Anasema aje, ako in for it, ako kwa mapenzi kweli?
Nilimpigia tu kumwambia nataka mtoto. Akaniambia usinisumbue. Wewe nimekuachia huyo mdogo, acha niangalie huyu na wewe pia akikua kwa anaja kumchukua hivyo hivyo. Unaona, ni kama tu kunitishia juu namlelea yeye aje achukue.
What?
Nataka nijigharamikie. Yeye ameshindwa na matumizi yetu aje, ameshindwa na ulezi. Mimi nitachukua mtoto wangu nilee. Sishinde kulea watoto wawili.
Kweli. Ushajipata ukimcheza ama maybe ukitaka kumcheza?
Nikiwa na yeye sijamcheza. Mimi by the way mimi nilikuwa player. Nilikuwa player na nusu.
Wewe. What?
Lakini tokea nipatane na yule mvulana sijafikiria kumcheat.
Hujamcheza.
Sababu yeye ndiye alikuwa msaada wangu mkubwa, alikuwa supportive wangu. Yaani kila kitu nitakachofanya kama ni kibaya naambia acha. Nikishika ni kizuri hicho kikosa. Kumbe yeye alikuwa na nia zake tofauti. Alikuwa anataka kunitumia mimi Ili ahitimu mahitaji yake mengine. Umeelewa?
Kweli, naelewa.
Yeye ananitumia mimi kupata pesa, alishe wanawake wake.
Kweli. Utaishi aje ukilea watoto wawili bila support ya baba ama bila support ya nini ama wewe mwenyewe unajiweza?
Mimi kusema la kweli wa Mungu, nikipata mtoto wangu nitawacha na mamangu. I trust my mother more. Nitamwachia mamangu watoto, nitoke niende nijishughulishe, nipate pesa, niangalie watoto wangu. But I have a brother, niko na brother.
Yeah.
Atanisupport. Mambo na sasa kusafiri si ni pesa, niko na passport. Brother yangu atanitolea kiwango chenye nataka sababu tushaongea tukapanga kama familia.
Kweli.
Atanisaidia na kiwango fulani chenye nataka cha kusafiria. Agent niko naye tayari. Mtoto huyu hapa sasa anakunywa uji.
Kweli. So ulikuwa unataka daktari afanye nini angalau jua yuko Kenya ako Kongo na anaweza mpigia simu.
Nataka tu yani amvute tu akili tu yani aniletee tu mtoto. So aje naye mpaka hapo mlangoni anipe mtoto basi. Aje tu mpaka mlangoni kama Zuka aniambie mami, sababu waniita mami. Nimekuletea mtoto huyu hapa. Na bagi la abebe bagi mgongoni sasa hivi. Aje kwa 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 mpaka pale. Mami, aya mtoto huyu hapa. Ni mtoto mwanangu aende akifika kwa mbele akifunguka akili kivyake.
Ni sawa.
Mimi bora ninapata changu, damu yangu nimepata.
Kweli.
Kuna masingle mother wanalea.
Wengi
Na wanaume wako tu wanazunguka zunguka akizungusha zungusha mahaga huku kote huku. Masingle mother wako wengi.
ni kama ndo wamejaa hata by the way hii Nairobi sasa.
Badala life ya single mother ni tamu sana.
Mababy mama wamekuwa all over. All over. Nani ana baby mama? Cameraman, uko na baby mama wale?
Lakini kuna mumama.
Uko na mumama, una baby mama?
Kuna single mother nimetoa.
Oh.
Hai.
Aha.
Masingle mother tuko wengi bwana, tuko wengi. Sababu kama nikijifungua bila hospitali nilipa mwenyewe. Nikijifungua bila hospitali nilipa mwenyewe na sikuzaa normal.
Uguzana normal.
Nilizaa CS. Na CS unajua gharama yake.
Kweli.
Normal kuna gharama yake, CS kuna gharama yake. Hakuna hata shilingi yake alitoa.
Na ashai kuja akaona mtoto?
Hajawahi kuja kuona mtoto. Hajawahi kuja.
Challenge unapatananga nayo ni gani, Joy?
Kiaje?
Challenge ukilea watoto wako.
Mimi hakuna challenge napatana nayo. By the way, unaona ukijitolea kukuwa mama, hakuna kitu yenye inaweza kushinda by the way.
Maybe usikii una miss mtoto mwingine hujamuona for the longest time.
Kuomi sina miss sana sababu ni mtu ambaye nilikuwa nimemzoea. Alafu ni mtoto ambaye ako na maneno mengi sana, nikikaa nacheka, siboeki.
Kweli.
Kwanza nilipokuja sijui alionyeshwa video na nani, kama mwambia, mama, yule dadi kwa yafanya nini pale kwa kitanda?
28. Nisaidie namba naweza pigia msafiri nayo. Daktari tafadhali.
Anambia mama, baba alikuwa anafanya nini kwa kitanda?
Eh? Nisaidie. Kuja tu hivi. Nipe simu naweza piga nayo iko na credit. Aongee na Joy kidogo. Joy the con lady. Yako kuna credit? Nisaidie na simu yako.
Yangu hata nimeacha huko charging.
Sawa, acha nichukue ya nani?
Na Joy. Na Joy kuna credit.
Joy, Joy kuna credit?
Mimi simu yangu haina credit. Simu yangu haina credit.
Niulizie huyo Sharon. Sharon. Can I have your phone call? Can I have your phone actually? I need to make a call. I go through Jumatime anakuanga very very busy. Acha tumtafute hapa hivi tuangalie kama anaweza patikana. Watu walikwambia wewe ni con lady.
Kuchoka nao. Sasa inaokone. Mtu anakutext, mambo, nakupenda. Haya, wewe hujampenda. Nataka uje kwangu. Mpaka najiuliza kwani mimi nimekuwa malaya? Alafu mtu anakuambia nikutumie fare ukuje. Anatarajia nini?
Anatarajia nini?
Nikuulize wewe anatarajia nini? Nenda kanifanyie.
Akainua mguu.
Sasa mimi namuinua yeye mguu. Ukituma fare tunakula.
Iko line busy lakini tutampigia hata kama ni off camera, si ndio?
Ai. Oh.
Iko line busy, imeingia line busy. Imeingia line busy. So nilikuwa nakuuliza challenges you face as a single mother raising your kids zinakuanga gani? Like una feeling uzito ma times, si ndio? Kuna mauzito.
Siwezi feel uzito sababu niko na mtu. Ni yeye. Siwezi feel sababu sahi baadaye sahi so, niko na mtu.
Uko na mtu?
Niko na mtu.
Ushapata mtu?
Alichukua namba yangu YouTube akanipigia, tukaongea, yani kama vile yani tunaongea sana na company nini, siboeki, akanifuta machozi kwenye roho.
Ai! Ai! Mtoto anadekezwa huyu.
Nikamwambia niko pregnant.
Eh. Aha.
Kwanza hata kujua niko pregnant tulijua na yeye, alikuja huyo boy tukakaa na yeye
So sahii so far we are talking, kuna mtu anaweza date mtu akiwa hata na watoto wawili. Hata 10.
nilimwambia niko, yani tulienda tukapima, akapata niko pregnant. Hapo hakuingia yeye. Mimi ndo niliambiwa, nilipotoka nikaa naogopa ile kumwambia nini. Nasema yeye boy kweli ataendelea kuwa na mimi. Nilikuwa nisha fall in love. Tukakaa tukakaa tukakaa. Ndo nikabidi sasa nifunguke, nikamwambia unajua mimi niko pregnant nini. Kwanza akakuwa happy. Akaniambia baadaye mimi nataka mtoto. Hata kama si wangu nitalea. Unajua one day God atatupea wetu. Akakubali mtoto kwa tumbo, akanisaidia kupeleka clinic nini. Clinic ya kwanza by then nilienda na yeye. Kadi ya clinic nienda ameandikishwa.
Kama baba.
Kama baba. Juu alinichukua kabisa tuko na yeye. Hivi tunaongea niko na yeye.
Ai, naweza taka kuwa sanitize, naweza kutaka kupitia simu zenyu niangalie nani anacheza mwingine. Nani anacheza mwingine kati ya wewe na yeye.
Siwezi jua.
Hauwezi jua.
Baadaye tokea niko na yeye hatujamaliza mwaka basi sijashika simu yake.
Hiyo ndo kazi yangu. Aha. Ah. Eh, jamani tuletewe hata kuku hapo na Joy. Tuletewe kitu na soda bana.
Yaani sijaishika simu yake ile kumchunguza. Unajua simu ya mwanamume ni kitunguu.
Kweli.
Nitoke machozi mimi siku nzima.
Shika simu ya mwanaume uone ukienda kwenyu asubuhi.
Kama ya Mo ningeshika hata sidhani kama ningekuwa na mimba yake.
But Amo alikuwa mdogo wako. Actually Amo ungeenda mbali.
Hakuwa mdogo wangu.
Uko sure?
Hakuwa mdogo wangu. Unajua usidanganywe na mwili. Unajua watu wenye wako na mwili ndogo ndio wako na miaka juu.
Ndio ako na miaka juu, ni ukweli eh. Hata mtu akiniona hivi hizi dhani niko 37 by the way.
Hao watu wako na mwili ndogo. Hao watu wako na mwili ndogo ndio wako juu.
Kweli.
Unakuta mtu kuna mwili ndogo utafikiri kuna 16 years kumbe ana 50 years.
Na wewe uko na game kweli?
Game ya?
Game ni mingi.
Kama?
Oh. Sawa. Story for another day. Story for another day.
Baadaye nishako, unajua watu wanasema watu wanono hawaezi. Mimi sikuwa mnono.
Eh.
Ai, mimi nilikuwa mdogo eh. Huu unono useme nimeupata nikiwa Saudia.
Mkiwa Saudi. Hii kukua mkubwa.
Kupanuka. Nipanuka nikiwa Saudia. Juu nikienda Saudia nilikuwa mwembamba sana.
Ni ukweli. Si muite angalau hata tupige hadi kaka tukunywe ka China tuangalie kana anaweza kuwa na kucheza. Huwezi, that's what I do, Joy. By the time to sanitize simu yake.
Usanitize simu yake.
Hivyo tu.
Nitakuita.
Utaniita. Badala tuanze kwenda kuuliza Amo ni nini. Amo akileta mtoto mkuu happy family.
Akileta mtoto. By the way, ningependa hata muonane naye, muongee na yeye, angalau pia watu wamjue, waache kunitukana, watu waache kunitext.
Imagine. Na ufungue YouTube channel angalau mkuwe mnaweka family things hapo ndani.
Watu waache kunitext wakiniita con woman, unaona?
The better.
Watu waache kunitext wakiniita. Juu mimi si force mtu kutuma pesa yake.
Kweli.
Mtu ni uniambie mimi nataka kutuma pesa kwa mtu fulani. Mimi nikwambie tuma ama usitume, lakini wewe unaniambia tu nipe namba ya mganga, nakupa namba ya mganga, unatuma pesa zako zinakuliwa, zinakuliwa, zinakuliwa. Alafu unanitext tena unaniambia oh,
Nimekwambia saa hii mtumie tu huyo wa Kongo. Hapa Kenya mi si kwa ubaya lakini siamini mtu. But hiyo wa nje maybe anaweza kuwa amekaa na something different. Kuna kitravel hata kama hana maybe ako na something ndani yake. Na nimeona akifanya mambo kadhaa kadhaa.
Mimi utanipatia hiyo namba hata.
Nitakupatia hiyo namba. Si ndio? Yeah, so Joy, thank you for your time. Mi niko hapa naongoja wewe kuja na saa the new boyfriend. I sanitize you people na mkuwe fiti.
Wewe sasa kesho mimi nitakuita kwangu.
Kwako. That's my lady. Thank you for coming. Nimesikia poa sana kuwa na wewe leo. It has been pleasure.
Karibu.
Na utaniambia sasa unataka daktari afanye mambo yako lini na maybe utagharamika aje.
Mimi hata kesho. Hata kesho.
Eh, nitaongea naye niangalie utagharamika aje.
Hiyo kesho ukikuja kwangu, hiyo yani hiyo kesho, hiyo kesho. Mimi the only thing that nataka hii wiki isiishe bila kuwa na mtoto kwa nyumba. Tuko tayari kugharamika lakini mtoto akuje.
Ni sawa.
Juu yule nataka yule ndio akuwe baba yake.
Akikwambia utoe tu ka 80,000, si mingi, wewe tu mtoa atakuja.
Aite. Na kamtu pesa.
Ah, mtu amekuwa Saudi miaka 5.
Kama kuna mtu ananitext naambia, by the way mwili wako unakaa uko na pesa, si unisaidie na dawa hapo.
Wewe ni unakaa mama waria jamani.
Yeah, so I'll just contact the daktari, nitamuelezea the way forward, tusikie venye atasema.
Ah,
Alafu akiniambia kitu unaweza gharamika, mimi nitakupigia simu nikuelezee na utapata mtoto wako back. Sawa sawa.
I wish so.
Thank you for your time. Thank you for coming. Mi appreciate sana your presence. As at least unafanyanga ni smile. Kwa hiyo Kiswahili chako cha kuniambia jamani, alafu nikiimagine nimetoka Kitui.
Hata usijali. We karibu Mombasa, wakati wote ukifika mimi niko, hata bila yani eti kuja kuongea shida zangu. Unajua sio tukionana kwenye shida peke yake.
Kweli.
Na pia kwenye raha tuwe tukitana pia.
Kweli. So leo nipigie madafu mimi. Nisikie fiti zaidi na tuite nini. Niko Mombasa, niko na Joy. Kama uko Mombasa nitafute tupige story zaidi, tusikie fiti, tukunywe kahawa na sometimes mi usip tukalika jamani. So utaniita tusikie poa, tuogelee. Kama uko na swimming pool niambie yo, kuja tuogelee vivi kwangu. Tusikie fiti cause mimi ni mtu nataka najaribu kukuwa na classic vibes. That's why I'm Moha Classic TV. It's always peace and love. I always treasure you the most as Moha Classic family. Let's make it 90,000 subscribers. We are in 81,000. And I really, really love you. As we are turning 82,000, make it happen. Bye bye.